Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba tukae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yaani hata kama tungeishia tu kusema hilo neno asante, tumemaliza, maana ndio ibada yake. Haleluya. Haleluya. Astahili mfalme mkuu. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru. Oh, Yesu, asante. Asante kwa sababu umekubali kujihuzunisha. Umekubali kutuhudumia. Umekubali kuitikia sadaka yetu ya asante. Asante Baba, asante. Umesema anayetoa dhabihu ya kukushukuru ndiye anayekutukuza. Baba, mioyoni mwetu tumebeba shukrani kwako Mfalme, kwa sababu tumeuona wema wako na fadhili zako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi tena jioni ya leo. Tuelekeze ndani ya dakika hizi chache, uende pamoja nasi kwa heshima na utukufu wa jina lako. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa neema yake kuu aliyotupa kukutana tena jioni hii nzuri, na ametusaidia. Najua ulipokuwa ukisema ninakushukuru ulikuwa unamaanisha, si ndio? Ukianza kutafakari toka Januari, tarehe zote zile kuanzia asubuhi, mchana na jioni, umeenda umetoka kwenye mizunguko yako, na leo tunasema tu, yani kirahisi tu, tunahitimisha mwezi wa 10, tunaenda mwezi wa 11. Ni jambo jepesi? Yaani unaweza ukasema jepesi kutamka kinywani kwamba ni mwezi wa 10, lakini mwezi wa 10 ni kama mlima mrefu. Kuanzia Januari kufika miezi 10 si jambo dogo. Kuna waliokufa hapo, kuna waliopoteza viungo vyao, kuna waliopita kwenye matatizo mbalimbali, kuna mwingine aliumwa toka Januari yuko hospitali mpaka leo, ila mimi na wewe tupo tu tunadundika. Kwa hiyo ukimwambia Mungu nakushukuru, unakuwa unaelewa nini unazungumza, sio kwamba unaigiza, si ndio? Amen. Tumpigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na tulikuwa kwenye huduma huko, tulipokuwa tunarudi, ilikuwa ni siku ya Jumapili, binti yetu mmoja tuliyekuwa naye akatuonyesha picha, nafikiri tulitangazwa ajali iliyotokea kule Nzega iliyoua watu 20. Basi iliyopata ajali iliyogongana sio na lori likaua watu 20. Wakati sasa tunatoka sisi kwenye huduma, tulipita maeneo ambayo lilipata ajali na tukalikuta gari bado liko pale pale. Ilinipa kutafakari njia nzima. Kabia hawa nao walianza safari kama sisi, lakini hapa ndio kikawa kituo chao cha mwisho. Sasa unapofika mahali hapo ukamwambia Mungu asante, unaanza kupiga hesabu zako, mimi nimesafiri safari ngapi? Okay, unaweza kusema mimi sijaenda mikoani, lakini kutoka nyumbani kwako hata kwenda Kariakoo, kuna mwingine anaenda Kariakoo arudi. Amen. Kwa unapomwambia Mungu nakushukuru, unakuwa unamaanisha, kwa sababu si ujanja wako wala si nguvu zako zozote. Haleluya. Kwa sababu muda wetu uliobaki ni mchache, tutautumia kwa kuomba. Somo tulilotembea nalo toka jana linasema hivi: kushughulika na malango, kushughulika na malango yaliyoshikiliwa na adui na kuondoa kilichowekwa kukuzuia kuongezeka. Kushughulika na malango yaliyoshikiliwa na adui na kuondoa kilichowekwa kukuzuia kuongezeka, kwenye mabano vita ya maongezeko. Mistari tuliyoisoma naomba niitaje kwa yule ambaye anaandika atakayependa kuendelea kwenda kuisoma, kwa sababu ninataka tutumie muda wetu vizuri hapa tuliobaki nao, sitarudi huko nyuma kote. Tulisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Pointi yetu ya msingi ilikuwa hapo kwenye mstari wa 28, kwenye zile baraka ambazo Mungu alipoumba mtu mume na mtu mke akawabarikia, akasema zile baraka zilikuwa zina wajibu, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo baraka walizobarikiwa zilikuwa zina kazi ya kufanya. Kwa hiyo kila mmoja wetu anayo hiyo baraka ndani yake ambayo inamsaidia yeye kufanyaje? Kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo, japokuwa sikuwa Taja hapa na Roho Mtakatifu amenipa, amenikumbusha. Nimesema kila mmoja ana baraka ambazo Mungu amempa, na hizo baraka ambazo tumebarikiwa ndizo zinazotusaidia kila mmoja wake kwa kubarikiwa ili aongezeke, ili aweze kustawi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 25, ukisoma kuanzia mstari wa 14 mpaka 30, pale kuna habari ya wale waliopewa talanta. Mwingine alipewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Lakini mstari wa 15 kama sijakosea, anasema kila mmoja alipewa kwa kadri ya uwezo. Sasa ule uwezo ndio zile baraka ambazo tulibarikiwa. Kwa kila mmoja ana baraka ambao ndio uwezo wa Mungu unaotusaidia sisi kuzalisha au kutoa vitu kwenye ulimwengu wa roho na kuvidhihirisha mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wale waliompokea Kristo aliwapa uwezo. Amen. Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anayo baraka, kila mmoja anao uwezo ndani yake. Hakuna ambaye anaweza kusema yule mwenzangu yuko hivi mimi Kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kile ambacho Kristo amemletea duniani kufanya ili kudhihirisha ukuu na utukufu wa Kristo, ana kitu cha kwake ndani. Na hicho kitu ndicho kinampa yeye kufaidika. Hicho kitu ndicho kinamfanya kuongezeka. Hicho kitu ndicho kinachompa yeye kustawi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikasema malango ni nini? Malango ni eneo au kitu kinachotumika kuingiza au kutoa vitu. Mlango kama ule pale ndio tumetumia kuingilia na ndio tutakaotumia kutokea. Kwa hiyo iko milango mingi. Asubuhi niliongeza mlango mwingine ambao nimesema mawazo. Wewe mtu ni mlango, ndoa ni mlango, afya ni mlango, elimu ni mlango, eneo hili ni mlango, mitaa tunayoishi ni mlango, taifa letu ni mlango, kiongozi yeyote ni mlango. Kwa mfano tuna mchungaji hapa ni mlango. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nikaongeza leo mlango mwingine ambao ni mawazo. Mawazo ni mlango mkubwa ambao shetani anautumia kukuzuia kuongezeka, na ukiutumia vizuri huo mlango wa mawazo ni unaweza kukusaidia kuongezeka na kustawi sana. Haleluya. Na ndio maana tumeambiwa awazavyo mtu au aonavyo mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo ninaweza nikawa nasikia huku mawazo ya kuanzisha jambo fulani ambalo litakuja kunipa mimi faida na kunistawisha, lakini shetani akanijia kupitia yale mawazo, hautafanikiwa, utashindwa. Kwani huoni fulani alipoanzisha yeye aliishia njiani? Tunashindwa kujua kwamba hatufanani, kila mmoja amepewa kwa kadri ya uwezo aliyopewa ndani yake. Ni kweli fulani anaweza akafungua huo mradi akafeli, lakini si lazima ya kwamba na mimi nitakapofungua ni feli, maana tunaambiwa wamjuao Mungu wao wanatenda makuu. Kwa hiyo kama namjua Mungu wangu, nina uhakika atanipa wazo ambalo litakuja kunisaidia mimi kustawi na kufanyaje na kuongezeka sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay. Kwa hiyo nikasema Mungu akitaka kufanya jambo lolote duniani anatumia hiyo milango au anatumia vitu au watu. Vivyo hivyo na shetani, kwa kuwa shetani hajawahi kuumba kitu cha aina yoyote, lazima atumie watu au vitu vile vile ambavyo Mungu anatumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikasema hivi, shetani ana mlango wa kwake ulio mpya, ila anaweza akakutumia hapa kakaangu, wewe ni kaka mzuri, Mungu amewekeza vitu, lakini sivyo ulivyo nitakavyosema, na haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Akakugeuza ukawa mlevi, akakugeuza ukawa kibaka, lakini huko ndani kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka sio ulevi wala sio hicho kibaka, lakini kupitia ule ule mlango wa Mungu mzuri, shindwa kuondoa kile cha Mungu kuweka cha kwake, anaweka zuio kwenye kile cha Mungu, kinadumaa, kinakaa hapo hapo. Unaweza ukaanzisha mradi au biashara, badala ya kuzaa ukaongezeka, ukaishia kuzaa lakini usiongezeke. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu amesema zaeni mkaongezeke. Kuzaa ni jambo moja, kuongezeka ni jambo jingine. Kwa hiyo shetani hana cha kwake kilicho kipya, lakini anaweza akazuia. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 10 anasema hivi, ndipo nikaagiza na amri yangu, nikawekea makomeo na milango. Mlango nilikuwa nao huenda ni biashara, mlango nilikuwa nao ni ndoa nzuri, mlango nilikuwa Asifiwe. Na ndio maana anasema ndipo nikaagiza amri yangu, nikawekea makomeo na milango, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutopita. Ina maana umeanzisha sawa, sina shida, kwa sababu nimeshindwa kuiondoa hiyo baraka, nimeshindwa kupanda cha kwangu, lakini hapa ndio mwisho. Ili iwe nini? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema Mungu anataka kufanya imara agano lake. Ile kustawi kwetu, kuongezeka kwetu, kubarikiwa, Mungu anataka kufanya agano imara lile aliloagana na baba zetu, kwamba atawabariki kama nyota za mbinguni, atawabariki kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo kustawi kwetu sisi ni ili ile agano lake liwe imara. Sasa hicho shetani ndicho hataki sisi kuonekana kwamba Yesu wetu ana nguvu na anaweza kubariki watu, anaweza kututajirisha, ili kwamba kwa kuwa huyu mtu ninavyoona amenishinda kwa namna yoyote kupata cha kwangu, sasa naagiza amri yangu kwamba makomeo yawekwe. Kama wateja walikuwa wanakuja, hamna kuja tena. Ulikuwa unauzia kwa siku wateja 20, wanaanza kuja 10, mara watano, mara wawili, wakati mwingine unaondoka bila kupata hata shilingi 2000 kwenye duka lako. Ameweka makomeo akasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tukaangalia kwenye kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza, mstari wa 6 mpaka wa 10 utasoma. Lakini kwenye mstari wa 10 anasema tupite tuondoe mawe, tuondoe takataka kwenye malango, tuondoe. Kwa hiyo asubuhi jana tumeweza kupita kwenye maombi kuondoa hivyo vitu, hata leo tumeweza kupita. Lakini tukasoma na kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 15, tukaona kwamba lango la Samaria, nimesema lango la mtaa huu linaweza likawa linamilikiwa na kitu kingine, limekaliwa na kitu kingine. Hapa kama mlango kunaweza kukawepo, sisi tunakuja hapa tunaimba, tunapiga na makofi, tunasema Yesu ni Bwana, lakini kuna kitu kingine ambacho kinatawala kinyume na Kristo, kwa sababu ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo anasema na pajua ukaapo ndipo kilipo kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Ni kweli tuko kanisani, lakini kipo kiti cha nani? Cha Shetani. Kwa hiyo na kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwepo Simoni ambaye aliwashangaza, aliwakamata wanaume, wanawake, akawakamata na watoto, wakubwa kwa wadogo, wote wanamshangilia na kumtukuza, wanasema hakika huyu mtu ni mtu wa Mungu, kwa kutumia uchawi. Lakini walipopita kina Filipo wakawaambia habari za Mungu wa kweli Yesu Kristo, na watu wakaamini, wakampokea Kristo, watu wakaokoka. Hata yule sasa Simoni akashangaa jinsi uwezo wa Mungu ulivyo, akashangaa zile nguvu za Mungu, mpaka akataka wamuuzie bao, nyinyi mnatumia nini? Labda mniuzie hiki kitu. Lakini wao wakamwambia hiki kitu huwa hakiuzwi kwa fedha wala kwa nini, huwa kinapatikana kwake mtenda maajabu, huwa kinapatikana kwake anayetuvuvia kwa uwezo na nguvu zake. Ndipo watu wakaamini katika Mungu wa kweli, wakabatizwa. Kina Petro walipopokea hizo taarifa wakasema hapana, hawa watu waombewe na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo asubuhi tukawa tumeishia hapo tulipoangalia nini kimekaa kwenye malango, nini kinatawala kwenye malango yako. Sasa kwenye hizi dakika ngapi tulizobaki nazo, naomba uende kwenye kitabu cha Isaya 60, kitabu cha Isaya 60 ili tuingie kuomba. Kitabu cha Nabii Isaya 60 mstari wa 10. Kitabu cha Nabii Isaya 60:10, 11 anasema, na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu, maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Mstari wa 11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Ili iwe nini? Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Lengo la malango yako kuwa wazi, na ndio 24 mstari wa 7 mpaka wa 10 ni mistari ambayo tumeizoea sana, lakini mstari unaotuingiza kwenye kuomba sasa. Hiyo mistari utakapokuwa ukiomba kwa habari ya malango yako, hata ukiwa nyumbani, hakikisha unaiambia milango yako inue kichwa. Ambia malango ya afya inua vichwa vyenu, malango ya elimu inua vichwa vyenu, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani huyo? Bwana hodari wa vita. Yasemeshe malango yako mpaka yainue vichwa, ili yeye mwenye kutawala apate kuketi hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kupitia kitabu cha Maombolezo sura ya 4. Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12. Anasema hivi, Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, wafalme wa dunia hawakusadiki, wala wote wakaao duniani, ya kwamba mtesi na adui wameingia katika malango ya Yerusalemu. Mtesi na nani? Na adui wameingia kwenye malango ya Yerusalemu. Huenda kuna mtesi yuko kwenye malango yako, huenda kuna mtesi yuko kwenye usharika, huenda kuna mtesi yuko kwenye biashara yako. Sasa huyo mtesi ambaye ameingia kwenye malango yako ndio tunaenda kumng'oa jioni ya leo. Haleluya. Naomba usimame, naomba usimame. Simama tu, simama tukashughulikie mtesi na adui. Hata kama wengine hawataki kusadiki, lakini sisi tunachojua, chochote ambacho unajua hakiendi sawa kwako, jua kuna mtesi ambaye ameingia kwenye malango yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yeremia 50:33 nasoma tu ukiwa umesimama hivyo hivyo, wewe sikiliza. Anasema hivi, Yeremia 50:33 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wamewashika sana, wanakataa kuwaacha. Mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Yeye atawatetea kwa bidii, apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wakaao katika Babeli. Hilo tu ndio huwa tunajivunia, tunaye Bwana wa majeshi ambaye atakayetupigania. Lakini Mungu haingilii vita ambayo Wa Mungu, unajua ni wapi mtesi na adui ameingia kwako. Ni dakika 5 zinaweza zikaonekana chache, lakini ziko 5 za kukupa matokeo mazuri. Sema Bwana Yesu, kwenye maisha yangu, mahali ambapo mtesi na adui amekaa, natuma malaika wa Bwana wenye panga waingilie kati, wakaondoe hao waliokaa kwenye malango yangu kunizuia ili nisiongezeke, katika jina la Yesu. Haya, nenda mbele za Bwana, wewe ndio unayejua ni wapi unatamani Roho Mtakatifu apite. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme mwema, kwenye malango yetu kuna waliokaa hapo ili kutuzuia sisi kuongezeka, kwenye lango la kanisa, kwenye lango la mtaa huu, kwenye lango la biashara, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la mitaa yetu, mahali tunapofanyia kazi. Nasema mtesi na adui wameingia katika malango ya Yerusalemu. Malango yetu yameingiliwa, malango yetu yamevurugwa, ndoa zetu.
Ulionipa kusikia na kuelewa, kuanzia leo malango yangu hayataharibiwa. Huyo mtesi na adui aliyekaa kwenye lango langu, kuanzia leo ninamwondoa, hawatanitesa tena kwa jina la Yesu. Na huyo adui hatokaa tena kwenye malango yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shika sadaka yako, inua juu sadaka yako, inua tu sadaka yako mbele za Bwana. Tukumbuke kwenye kile kitabu cha Ayubu 38, nena maneno ya kunizuia na kunifunga nisiongezeke, nisistawi. Nami nasimama na sadaka ya damu ya Yesu kwenye madhabahu za giza. Hiyo sadaka ya damu ikaondoe sadaka zote na kuninenea mema kinyume cha maneno yao. Ninafuta na kubatilisha tamkia, ninayaharibu na kuyaondolea uwezo na nguvu. Kuanzia leo hayatasimama na hayatafanikiwa kwenye maisha yangu. Ninakataa roho ya umaskini, kufilisika, roho ya aibu, fedheha, kudharauliwa kwenye malango yangu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. E Bwana, mkononi mwangu nimeshika sadaka, ni alama ya shukrani mbele zako Bwana, kwa kuwa haujaniacha nikaangamia. Katika jina la Yesu, amen. Tushiriki neema ya Bwana wetu.